Waliohudhuria na mapema tu hapa kwa Mkapa, Lupaso ni shabiki huyu wa Yanga. Twende tukamsikie naye tambo zake anasema nini kuendana na mchezo huu wa leo. Habari yako kaka?
Fresh.
Safi kabisa.
Kama kawaida na vibe na moto, lazima tuteteme leo.
Hilo vibe inaonekana kubwa.
Vibe tunalo kubwa kutokana na timu yetu, matokeo tunayopata.
Ndio.
Tunapata matokeo mazuri sana. Kwa hiyo lazima tuwe na vibe. Hata ukiangalia hapa sasa hivi jezi ambazo zimeenea ni jezi za wananchi. Kwa hiyo lazima tuwe na vibe, lazima tuwe na moto kwa sababu tuna uhakika na timu yetu.
Ndio.
Sio wenzetu wale unga unga mwana.
Lakini umesema kuhusiana na jezi zinazoonekana zaidi, wanasema hii mechi yenu lazima mtajitokeze kwa wingi.
Mechi ya kwetu wao wenyewe wanakuja wamefuata mkia, yani mkia wameuficha. Yaani mkia wameuficha kwa sababu wao si Simba, Simba si wana mikia. Kama wataki kuwa Simba lazima tuwaite Makolo. Kolo hana mkia, kwa hiyo watachagua wenyewe. Tuwaite Makolo, tuwaite Simba. Ila Simba kama Simba lazima wawe na mkia. Ila na cha kushangaza wamekuja hapa leo hatuoni mikia. Mikia wameifuata. Jezi zilizotawala hapa ni za na wananchi, umeona? Kwa hiyo tumekuja tunajiamini na confidence kubwa sana kutokana na matokeo tunayopata, umeona? Tunataka kuendeleza wimbi la ushindi. Unajua siku zote wanasema mwenye nacho ongezewa. Sawa. Wewe kama hauna huwezi kuongezewa hata siku moja. Kolo hana kitu chochote, ataongezewa nini? Kwa hiyo sisi wananchi tumejiamini, tuna confidence, tunakuja kupambana kuchukua pointi 3. Ndio kitu ambacho tumekibakisha. Ni kitu ambacho nilikuwa nakiomba mimi kwa GSM, chapa GSM, umeona? Ikisaidiwa na Engineer Hersi, umeona? Kama ikiwezekana jezi zetu za ubingwa tuzitambulishe leo. Yaani leo baada ya dakika 90 watupatie zile jezi zetu za ubingwa tuzivae. Hizi jezi tumeshazichoka, tunazo nyingi sana. Kwa hiyo tunakuwa tunaomba baada ya dakika 90 watutambulishe jezi, watupatie jezi zetu za ubingwa 20 21 22 ndio tunachokiomba. Kwa sababu kwa kikosi cha Simba sioni kabisa kikosi, yani kwa kikosi cha Simba sioni kama kuna wachezaji ambao wakubato na wachezaji wa Yanga. Yaani hiyo yaani waifute kabisa kwenye akili yao. Sasa hivi Yanga tuna wachezaji wazuri, wanapambana, wanatafuta matokeo. Na kwenye hii mechi Simba wasijaribu kubahatisha kutangulia. Yaani wasijaribu kwenye hii mechi, wasijaribu kubahatisha kutangulia. Maana wakitangulia moto utakaokuta Mayele leo lazima ateteme. Kama kawaida.
Kama kawaida.
Mayele lazima ateteme. Yaani kutetema Mayele kama kifo imekuwa lazima. Na leo lazima ateteme.
Wanasema mmemtafutia dawa yake, Mayele ipo, kama leo hawatomruhusu ateteme kwa aina yoyote.
Na dawa yake yule anatetemeka. Kwa sababu mtu anatetemeka tunajua. Yaani anatetemeka kwa hofu. Kwa hiyo yule anatetemeka kwa hofu yani. Kwa hiyo baridi labda tuko kama la sauzi. Leo kufa lazima wafe. Kivyo vyote mimi nakwambia kivyo vyote leo Makolo wanakufa kwa Mkapa. Hapa Lupaso hapa wanakufa. Yaani lazima wafe kwa Lupaso hapa. Wanavyocheza wanaluzi sana. Yaani huwezi kuamini kwamba watafika kwenye nusu finali au kucheza finali. Ndio tunataka huko. Hatuwezi kutumia nguvu kubwa sana kwenye hatua makundi, alafu kwenye mtoano mwisho wa siku tukipigwa moja bu tunatoka tunaenda nje. Kwa sababu hata wao wametoka kwenye klabu bingwa, so wamekuja wameanguka kwenye bonus. Kwa hiyo sasa sisi hatuna pressure. Hatutaki hayo mambo. Sisi tunataka kupiga kama halali jinsi wanavyocheza. Sawa? Kwenye hatua makundi unaona kabisa timu ambayo kama imeluziluzi hivi. Umeona? Alafu sisi hatutaki kwenda kwenye mashindano kwa msaada. Msimu tunachukua ubingwa, msimu ujao tunachukua ubingwa, miaka minne mfululizo tunachukua ubingwa, mpaka Mama Samia atoke madarakani, tunachukua ubingwa, tunachukua ubingwa, tunachukua ubingwa mpaka tuchoke. Sawa? Kama Mama Samia hata kama madarakani kwenye miaka mitano sita, na sisi tunachukua ubingwa miaka 6. Kwa sababu Haji Manara alishasema lazima achukue back to back. Haijalishi uko wapi, lazima achukue mara 10 mfululizo. Kwa hiyo kule kwa Makolo kashachukua mara 4, huku wananchi tunachukua mara 6. Ndio tafsiri yake kama mlikuwa hamuelewi. Alimaanisha kwamba kwa Makolo kashachukua mara 4, au sio? Kwa wananchi, kwa sababu Tanzania mzima ujue ni Yanga. Wewe ukishakuwa ni mwananchi wa Tanzania hii ni Yanga. Hao wengine wasaliti wavuta bange tu wametengana tengana huko, wakaamua kuanzisha timu yao, sijui wanaitwa Makolo, sijui nani nani, lakini wote halisi ya Tanzania hii ni Yanga. Kwa sababu hata ukiangalia jezi ambazo tunazitumia ni nyeusi, ni asili ya Tanzania. Njano unakuta kwenye bendera ya Tanzania. Kila rangi tunayotumia sisi ipo kwenye bendera ya Tanzania. Kama kuna timu nyingine yoyote inatumia bendera ambayo yani jezi zao ambazo hiyo rangi haipo kwenye bendera ya Tanzania, wao sio, yani hao ni wakimbizi. Umeona? Kwa hiyo mwananchi yote lazima atumie bendera nyeusi, njano, kijani. Hata kwenye nyimbo ya taifa unajua kabisa tunaimba ina rangi blue, nyeusi, kijani na njano. Ndio halisi ya Watanzania. Kwa hiyo ukishakuwa Mtanzania wewe ni Yanga, wewe ni mwananchi.
Lakini wanasema hivi, washamalizana na shirikisho, akili na nguvu zote wamezirudisha nyumbani, ambapo katika ligi kuu ambayo bado inaendelea na timu ya kwanza kukutana nayo baada ya kurudi katika shirikisho ni Young Africa. Kwa hiyo hasira zao na nguvu zote leo wanakuja kuziachia kwenu.
Yaani hata kama Mwakinyo angekuwa anapigana kwa hasira, ilikuwa kila pambano lazima afe. Yaani unaenda kupigana kwa hasira, Mwakinyo asingekuwepo Tanzania wani. Yaani kwenye mapambano yale ya ngumi asingekuwa Tanzania wani. Siku zote ukienda kupambana kwa hasira lazima upigwe. Mimi nakwambiaje, wao wamekuja na hasira zote. Wametolewa na kazi na nani na Orlando. Wanakuja kukutana na Yanga Afrika wananchi Tanzania hii. Umeona? Lazima wafe. Mimi nakuhakikishia. Kolo leo anakufa hapa, sio chini ya goli 2. Mayele lazima ateteme. Mayele lazima ateteme. Hilo lazima, yani kama kifo, mimi nakwambia. Wao kwa sababu target yao ni kwamba kuja kumzuia Mayele peke yake. Mwisho wa siku ndio kama Gray Morris. Mnacheza sasa mieleka, mnazuiana kwa mieleka hivi. Kiki kiki kiki, hamna mpira wa hivyo. Sawa. Leo lazima Mayele ateteme kivyo vyote. Kama asipotetema Mayele leo, ile mbingu na mia chini, hapo hii ardhi na mia juu. Mayele lazima ateteme, mimi nakwambia. Ni lazima Mayele kutetema kama kifo. Sikashasema ana madeni mawili na Mungu tushama. Unajua wao wamekuwa ni watu ambao wameshafeli. Unajua ukishafeli kwenye maisha, kila mmoja unamuombea mabaya. Kila mmoja unamuombea mabaya. Umeona? Walituombea kwa KMC tutafungwa, mwisho wa siku kala ngapi hapa Taifa. Wakatuombea kwa Azam tutafungwa, mwisho wa siku Azam kapigwa nje ndani pointi 6. Wakaja kutuombea kwa Namungo tutafungwa, mwisho wa siku amekula zote. Kwa hiyo aliyewatuma ndio tunacheza naye leo. Yaani aliyewatuma Namungo, Azam, KMC, sijui Kagera, sijui nani nani nani, wote waliowatuma leo ndo zamu yao wao watumaji. Na kuambiaje, si hapa kwa Lupaso, si tupo wote dakika 90. Kufa kama kifo kwa Makolo leo, lazima afe kivyo vyote. Labda wapita angani. Kama ukipita angani hapa kwa Lupaso, ukipita angani, bubu wakaja kutokea kwenye princhi, watashinda hata goli 50. Lakini kama ndo wanaingilia mlango ule ule ambao tunaingilia wote hapa kwa Lupaso, anakufa. Kolo anakufa leo hapa. Kwa kikosi chake kile unga unga mwana bubao anachukua na vijiweni tu wachezaji wenyewe. Unajua mpira sometimes ni mipango. Yanga sasa hivi tunacheza mpira wa mipango. Yaani tukiwa tunaanza tu ule mpira unaona zile pasi jinsi ambavyo wanagongeana. Unajua kabisa hawa watu wanatafuta nini? Ushindi. Wanatafuta matokeo. Simba wanakosea kitu kimoja. Yaani wao wakishaingia kwenye pinchi wanachukuana. Haya, twendeni tukashinde, twendeni tukashinde. Huo sio mpira. Mpira lazima uwe na mipango. Gonga kwa Aucho, tupa kwa Moloko, tupa kwa Faridi, rudisha nyuma kwa Niki Bangala. Anapunguza mashambulizi, anatulia. Alafu anaangalia nimpasie nani? Anarudisha kwa Diarra. Anarudisha kwa Diarra, anapiga kwa Faridi. Faridi anawafinya, anawavuta, anawavuta, akishavuta Mayele anakuwa peke yake, anaitumbukiza. Na wale wazee ukipita kushoto wanaanguka. Kwa sababu sisi tunajua wale kushoto wale haona hamna jambo. Ukipita kushoto lazima waanguke. Kwa hiyo anaifinya ile, inamkuta Mayele, anaweka hapa kifuani, anatuliza mguuni, kamba. Ndio tunasema Kinondoni za kichwa, Msimbazi za kichwa, Chamazi za kichwa, Manungi za kichwa. Yaani wewe, yani vibe kama lote, lazima tushinde. Sisi ndio wananchi, ndio wenye nchi hii. Moto lazima uwake hapa. Game ngumu kwetu sisi kwa nani na Geita. Geita unaona wametusumbua sana kwa sababu Geita tumekutana nao mara tatu, tumekutana nao mara mbili kwenye ligi, tumekutana nao mara moja kwenye FA. Yote iko ni mbinu tu kutaka kuitoa Yanga ili mradi tusishiriki makombe, tusichukue makombe yote. Lakini msimu huu hata ukiweka kombe la kuku, hata ukiweka kombe la vijiko, hata ukiweka kombe la bakuli, hata ukiweka kombe la ugali, hata ukiweka kombe la maharage, hata ukiweka kombe la kumgombania nani, Anspopo, Masipopo kashafariki. Hata ukiweka kombe la kumzalia nani, baba yule pale mvanini sijui mawigi ananing'inia huku, anaenda South anazuiliwa asiingie. Lazima tugombanie, tunamchukua babla, mwisho wa siku tunamrudisha tena kwa Makolo huko huko. Yanga hii. Kwanza mimi namshukuru sana Bugatti. Bugatti ana akili timamu sana na yuko perfect sana kwa kila anachokifanya, ila watu hawajui. Ndio maana juzi pale alijifanya kuwasifia sifia kidogo wa wenzetu hawa. Oh, wako bora sijui sehemu gani? Wako bora sijui East Africa, sijui wako bora sijui kwenye nini. Akili. Ukishajua nini amemaanisha hapa, tukishakutana hapa lazima afe. Yeah.
Bwana, asante sana.
Haya, asante.
Asante sana. Huyu alikuwa ni shabiki wa Yanga ambaye ameyasema ya kwake hapa kuhusiana na mchezo huu.